Kama unakumbuka siku ya jana tulikupatia taarifa kuhusiana na msiba wa mama yake na mzazi mwenza wa dada Diamond Platnumz Petit Mani Wakuache, ambaye alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na siku ya jana Mwenyezi Mungu aliweza kumchukua. Sasa siku ya leo Esma kiukweli ameshindwa kuvumilia maumivu ambayo ameyapata, yamekuwa ni makubwa sana. Ameandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Petit Mani Wakuache akiwa anampa pole, huku akibubujikwa machozi na kusema kwamba Bibi Taraji alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimkimbilia katika shida zangu, ni mtu ambaye alikuwa akija dukani tunacheka na kufurahi, alikuwa ni mteja wangu wa vitenge, alikuwa ni mama ambaye alinithamini na kunipenda sana kama mama wa mjukuu wake. Sasa jamani, nani ambaye sasa hivi atanipa heshima hiyo na kunithamini kama ambavyo Bibi Taraji alikuwa akinithamini? Kwa hiyo Esma amejikuta uvumilivu ukimshinda na kuamua kumposti mzazi mwenza Petit Mani Wakuache na kumwandikia ujumbe mzito sana. Nikasema si mbaya, inabidi tukufahamishe kinachoendelea na kile ambacho Esma amekiandika. Kupitia Instagram page yake Esma Platnumz aliposti picha ya Petit Mani Wakuache pamoja na picha ya mama yake Petit na kuandika hivi: Mungu akutie nguvu Petit Mani Wakuache katika kipindi hiki kigumu. Pole kwa kuondokewa na mama yako, bibi yake Taraji Wakuache, pacha wake, rafiki yangu, mteja wangu wa vitenge ameondoka. Nani ataniletea wateja dukani? Akaka zile emoji za machozi. Mungu akulaze salama, mbele yako nyuma yetu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Esma kwenda kwa Petit kwamba Mungu akutie nguvu Petit Mani Wakuache katika kipindi hiki kigumu, na pole kwa kuondokewa na mama yako ambaye ni bibi wa mtoto wangu Taraji Wakuache. Alikuwa ni rafiki yangu, mteja wangu wa vitenge, ameondoka. Nani tena ataniletea wateja dukani? Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi bibi wa mjukuu wake ambaye ni mama wa Petit. Kiukweli kama ambavyo nilikufahamisha jana, msiba usikie kwa mwenzio usikupate. Yaani kuondokewa mzazi da, inaumiza sana, inaumiza mno. Hakuna msiba ambao hauumizi, lakini mzazi maumivu yake ni mazito sana. Watu ambao wameondokewa na wazazi ukiwauliza watakuelezea, nadhani ni kidonda ambacho hakijawahi kupona, hakijawahi kukauka, na sidhani kama kitakauka mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuchukua. Sasa watu mbalimbali walienda kucomment pale katika posti ya Esma. Miongoni mwao ni wifi yake mke wa Romy Jones, aliandika poleni sana, Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia kaka yake Richard Momo alicomment na kusema kwamba poleni sana dada, Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu kwenu. Niliona pia comment ya Wolper Stylish, aliweka zile emoji za moyo kupasuka. Nikaona comment ya Shilole ameandika mbele yake nyuma yetu. Juma Lokole alisema so sad. Lakini pia Dida Shaibu alicomment kwa kusema poleni sana, na Steve Nyerere alisema ewa, sasa hapo sie Waswahili roho kwatu tunasema ewa, pole sana shemeji yangu kwa kuondokewa na mama mkwe wako, poleni sana. Ilikuwa pia ni comment ya Steve Nyerere. Kwa hiyo watu mbalimbali kiukweli wamejikuta wakiwa katika majonzi baada ya kupata taarifa hiyo. Petit hakuposti katika Instagram page yake, hata watu wake wa karibu ni watu ambao walikuwa wamekaa kimya, na hisi maumivu yalikuwa ni makubwa, ndio maana hawakuweza kuonekana kuposti katika mitandao toka jana ambapo msiba ulitokea, nasi tukakuletea taarifa hiyo hiyo jana. Lakini siku ya leo ndio watu mbalimbali wameanza kuposti. Nimeona pia kuna mtangazaji ambaye anafahamika kwa jina la Kwisa Kamanda Mzee Mkavu alimposti mama yake Petit na kuandika pumzika kwa amani mama yetu, mama wa Petit Mani, Mungu akupumzishe pahala pema peponi mama, pole sana ndugu yangu Petit Mani Wakuache. Pia alitoa pole kwa Petit kwa kuondokewa na mama yake mzazi. Kiukweli ni msiba ambao umekuwa mzito sana kwa Petit kwa sababu da, asikwambie mtu mzazi ni kitu kingine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Esma kwenda kwa mzazi mwenzake baada ya kuondokewa na mama yake mzazi. Kwa hiyo nikasema si mbaya tu kufahamishe ni kitu gani ambacho kinaendelea katika taarifa ya msiba wa mama yake Petit. Tutaendelea kufahamisha taarifa kamili, labda mazishi itakuwa ni lini, lakini kama ambavyo unafahamu mama ni Muislamu, yaweza kuwa amezikwa leo ila wameamua tu kukaa kimya, lakini kama itakuwa bado tutakuletea matukio yote ambapo itakavyokuwa. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuko tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.